Hatimaye Papa Francis atoa wito wa wapiganaji nchini Sudani kuweka silaha chini. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ameeleza wasiwasi wake baada ya kuzuka kwa ghasia nchini Sudani, ambapo watu wengi wameuawa na wengine kujeruhiwa wakati wanajeshi wa serikali na kundi la wanamgambo la Rapid Support Force RSF wakipigania udhibiti wa taifa hilo. Ghasia hizo zimeingia siku ya pili baada ya kuanza mapema Aprili 15, na taarifa kutoka muungano wa madaktari wa nchi hiyo zinasema tayari watu 56 wamekwisha poteza maisha na mamia kujeruhiwa, wakiwemo raia na wapiganaji. Kwa mujibu wa taarifa kutoka tovuti ya Vatican News imesema Papa amesema hayo wakati akiongea na umati wa waumini katika uwanja wa Mtakatifu Petro na kuongeza kuwa unafuatia kwa wasiwasi matukio yaliyotokea Khartoum na kwingineko katika taifa hilo na pembe za Afrika. Ni taarifa kutoka huko nchini Italia. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ameeleza wasiwasi wake baada ya kuzuka kwa ghasia nchini Sudani, ambapo watu wengi wameuawa na wengine kujeruhiwa wakati wanajeshi wa serikali na kundi la wanamgambo la Rapid Support Force RSF wakipigania udhibiti wa taifa hilo. Na mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amemjibu mbunge Sanga kuwa mbio za urais mwaka 2025 ziko pale pale kwa Chadema. Kufuatia kauli ya mbunge wa Makambako Deo Sanga ya kuitaka chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutosimamisha mgombea urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe amesema watasimamisha mgombea ngazi zote kwa kuwa bado wanapambana na Chama cha Mapinduzi CCM. Mbali ya ombi la Chadema kutosimamisha mgombea urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, Sanga pia alimuomba Freeman Mbowe na chama chake kutoka msamaha wa mbunge 19 na viti maalum. Sanga wa CCM alitoa ombi hilo kwa Chadema bungeni jijini Dodoma juzi wakati akichangia hotuba ya makadirio na mapato ya matumizi ya Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa mwaka wa fedha wa mwaka 2023 2024, huku akisema Mbowe hawezi kukataa maombi yake. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye kufuatia kauli ya mbunge wa Makambako Deo Sanga ya kukitaka chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe, mwenyekiti wa chama hicho, amesema kuwa Chadema itaisimamisha mgombea wa urais mwaka 2025.